Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa ndugu yetu Habiba na tumaini yuko vizuri, anaendelea vizuri, na tangia siku ile ambayo tumeondoka hapa baada ya kurudi hospitalini kubadilishiwa chuma, kuwekewa nani chuma nyingine na kuwekewa ile boni cement kwenye mguu wake, hatukuja kumjulia tena hali kujua anaendeleaje, lakini sasa hivi tumshukuru Mungu, hali yake iko vizuri. Ananiambia hata mguu kidogo watu wanamsaidia saidia kukunja kunja hapa mguu wake, kwa mguu wake huu ambao wenye chuma unakunjika. Kwa mimi naye hatujui, hatatujuza mwenyewe hali yake, kwa sababu mlengo tuko naye hapa, hakuna haja tena ya kujipa maswali mengi sana. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima.
Mzima.
Leo Ijumaa leo. Umeiona?
Nimeiona.
Umeiona kweli?
Mm.
Umeswali leo?
Hapana.
Habiba, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujitahidi kwenye ibada. Sawa? Kila kitu kina makusudi kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Yaani ibada ni kitu muhimu sana. Yaani fanya midhaa yote lakini si kwenye ibada. Kuna wakati kaa tu, kumbuke Mungu wako. Kaa muombe Mungu, ombe Mungu asante kwa hapo uliponifikisha. Mungu niendelea kunibariki, nipe mwisho mwema, nipe maisha marefu zaidi. Umeelewa? Ili ufanye ibada. Muda ambao unakuwa unapoteza unakaa hivi, no, fanya tu ibada, tenga sehemu yako maalum, chukua uzu wako. Fanya okay, bado si Muislamu, si ndio?
Ndio.
Muhimu binti wa Kiislamu, binti mashallah. Habiba, bidi ufanye ibada. Au utaki shemeji atagomba. Mzima lakini tangia tulivyoondoka kipindi kile.
Mzima. Nzuri.
Hali yako?
Salama, sijambo.
Jambo. Mguu vipi?
Mguu unaendelea vizuri, nashukuru Mungu. Nafanya fanya tu sasa hivi mazoezi ya kutembea ili uchafu utoke kabisa. Nafanya na mazoezi pia ya kukunja goti, sababu ameniambia nisipokunja nitalemaa.
Kuna maana unalikunja hilo goti.
Nalikunja.
Na unaweza kukunja mwenyewe?
Naweza, lakini bado halijafika kabisa chini. Kwa hiyo ndo nimeanza. Ameniambia nikisogea kwenye kitanda hivi, ndio nauning'iniza kwa nakuwa nashuka wenyewe.
Basi utatuonesha hapa, si ndio?
Naonyesha.
Na hospitalini umeambiwa unarudi lini?
Tarehe 3.
Tarehe 3 mwezi wa 9. Ndio unarudi tena hospitalini.
Tunarudi tena.
Na ukirudi huko unarudi kuchukua nini na nini?
Nikirudi naenda kuangalia vidonda vikiwa vimepona kwa sababu vinaendelea vizuri. Kwa hiyo wanataka vipone kabisa ili sasa wanifanyie tena upasuaji.
Watoe chuma.
Waoneke sasa chuma cha ndani na mfupa.
Na mfupa. Kwa ina maana hapo utakuwa tena wale ama chuma antena mantena hapo, si ndio? Haya bwana, yote ndio mitihani ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo ambalo linalotokea ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ina maana hapa tutegemee tarehe 3 ndo tutapata majibu kamili, si ndio?
Ndio.
Na maisha nyumbani vipi?
Maisha hivyo hivyo, ila bado changamoto ndio hiyo, kusafisha vidonda. Kwenda kule na hapo, maana si unajua nikalipia ile tena hela. Kwa hiyo kuna process zile ndogo ndogo ambazo kufuatilia, sio kuna dawa za ganzi na ule ya kwenda kule kuonana na dokta. Hizo ndio changamoto zilizobakia.
Haya bwana, nadhani ulinipigia siku ile nakumbuka. Wakaniambia kaka Fabi uliniahidi utaniletea mswala, si ndio?
Ndio.
Kwa nini umeniambia nikuletee mswala?
Nataka ni swali.
Kweli Habiba? Kweli?
Kweli.
Kutoka moyoni? Mimi nimekuletea bana. Mimi bana, mimi si mchoyo bana.
Mimi na bibi jamani.
Sasa mbona hujaniambia bibi?
Au bibi haruhusiwi kutumia?
Sawa, huu unatumia mtu mmoja akimaliza kuswali mtu mmoja. Haya, huu hapa. Mswala huu hapa nimekuletea.
Asante, nashukuru sana.
Huu bwana nimekuletea kwa sababu ya kitu hiki. Mkumbuke Mwenyezi Nikipata wasaa, nikipata hela, kuna masafu ile ya kalamu damu
Mwenyezi Mungu.
Ila ya inakusomea alafu unatamka.
Unatamka neno moja moja. Sawa? Huo unakaa unajifunza hivyo. Umeelewa? Muda ambao unakaa huo ni muda ukikaa kama peke yako. Unamwomba sana Mungu, ukimaliza unafanya mazoezi hivyo. Sasa unajua wewe tangia usichana wako mpaka umefika hapa, kuna mambo mengi sana umefanya. Umemkasirisha sana Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Lakini amekufanya kuwa hai mpaka leo hii. Kuna mtu anaumwa siku hii na siku hiyo anakufa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakuomba kama nimekuletea huu mswala, basi iwe mwanzo wa wewe kufanya ibada katika maisha yako. Sawa? Dua ya mtu ambaye anafanya ibada inapokelewa mapema sana.
Kuliko ya mtu tu ambaye anaomba kesho mradi mambo yaende tu. Sawa?
Sawa.
Mimi nafurahi kwa kuona uko vizuri na unaendelea vizuri. Una nini la kuambia watu wanaokutazama hapa?
Mimi cha kuambia sina. Nawashukuru tu wanaonisaidia na naendelea kunisaidia, waendelee kunisaidia, nawapenda. Pia nawashukuru kina Kafabi, pia asante kwa kuniletea zawadi ya msaa. Na sitokuangusha, nitaswali. Mwenyezi Mungu anijalie, anisimamie. Nitaswali.
Na tarehe 3 unaenda hospitalini.
Ndiyo.
Umejipangaje?
Ndio hapo tena sina cha kujipanga kwa sababu sina tena pesa.
Na kule hospitalini kunahitajika shilingi ngapi?
Kule hospitali kwanza kuna deni lao lile.
Shilingi ngapi?
Wameniambia nadai 261,000.
261,000. Ina maana unabidi ulilipe lile afu ndo kufanyia upasuaji, si ndio?
Ndio.
Ambao ni tarehe 3.
Tarehe 3.
Leo tarehe 23. Tarehe 23, mwezi una siku 30 Adamu.
Kwa tarehe 3 naenda kwenye tarehe.
Kuna kama siku 10 hivi zimebakia za kupambana na kujua. Jamani, tunaweza kumsaidia ndugu yetu hapa Habiba kwa chochote kitu, mradi tu akienda hospitalini asikose pesa kuwa nayo mkononi. Kwa sababu unajua unapoenda hospitalini hujui nini na nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo asikose hata pesa ya kubeba mkononi ambayo itamsaidia wema kwa jambo hili au lile, akifika kule hospitalini asije akakwama tena. Lengo yetu tunataka tufanikishe mpaka atolee hizo antena, awekewe nani chuma, aweke na ule bone cement ndani ambayo iweze kuunganika na huo mfupa. Na mfupa basi waweze kumuunga.
Wanatoa pia.
Bone cement wanatoa, afu wanaweka mfupa.
Fanya kazi.
Kwa ina maana wataweka mfupa, wataweka na chuma pia ambayo iweze kushikilia ule mfupa uweze kuungana. Kwa hiyo hapo ndio tutakuwa tumemaliza jambo hili. Kwa takuwa yeye anahudhuria tu labda kliniki kuangalia hali yake. Kwa hiyo tujitahidi kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu Habiba ili tarehe 3 anapoenda hospitalini awe na chochote kitu ambacho kitamsupport yeye kufika hospitalini na kufanyiwa huduma kwa haraka na pia kupewa matibabu ambayo anastahili kupewa. Sasa hivi tunachosubiri ni operation ya mwisho tu kufanyiwa ya kutolewa hilo antena na kuwekewa hivyo vitu viwili hapo ni chuma pamoja na mfupa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport Habiba hapa. Tusimtupe. Tulianza naye kwa pamoja, tulipofikia hapa ni pazuri. Kwa hiyo tunatumaini kuona mbali mbali zaidi, na tunatumaini siku moja kumuona akiwa anatembea barabarani, akiwa anaendelea na mambo yake mengine. Itakuwa shukrani kubwa kwa wale wote, yeyote aliyetuma kiasi chake, hata kama umetuma shilingi 100, hata 1000, 2000, Mungu akubariki sana, kwa sababu ulipomtoa Habiba na hapa alipo, hakika tumetumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo wote waliojitahidi kumsaidia Habiba, Mungu awabariki, awazidishie pale ambapo wamepatoa. Kwa Habiba, sisi tunakuacha.
Sawa.
Nimekuja kukuona pia nikuletea mswala, lakini pia naomba uoneshe watu jinsi gani mguu unavyokunja, ili mradi tu watu waone jinsi gani unavyoendelea, wajue kwamba kuona kwamba Habiba sasa hivi soon ataanza kutembea na yeye kuanza kuhangaika na maisha yake, si ndio? Haya basi, hebu simama hapo tuone. Hata kuning'iniza ulikuwa huwezi, lakini sasa hivi kidogo afadhali. Lakini unavyoning'iniza hivyo unauma.
Unauma mguu lazima, kwa sababu yote tunajiforce kuja chini.
Kwa ina maana hapo unaukunja, unaukunjaje yani? Ukisema kama unasema unaukunja. Yaani hapo ndo basi.
Hapa ni kikando na uning'iniza hivi.
Unauning'iniza hivyo.
Yaani ulikuwa hivi kabisa.
Yani ulikuwa umekaa hivi. Ina maana hata kuna nini hivi ulikuwa uwezi. Kwa ina maana ile kukunja hivi kabisa bado. Oh, basi mimi nijua kukunja hivyo, nataka kukunja kabisa vile. Lakini hata hapo kucheza unacheza vizuri. Bibi basi bwana, usije tukamtoneshe kidonda bure. Mimi mwenyewe huyo anaumia yeye, lakini mimi nasisimka mimi huko. Ese pole.
Hivi yenyewe nilikuwa siwezi.
Wewe, muujiza wa Mungu. Mungu anatenda.
Hapa parefu sana. Labda hata ningekaa chini ningening'inia kidogo.
Ndio maana. Basi hakuna shida.
Tulikuwa tunataka tu watu waone hicho ambacho sasa hivi movement ambayo iko hapa. Kwa hiyo tukienda mbele, ukishatolewa madudu utakuwa unatembea mwenyewe tu. Ni mradi tu mambo mengine yaendelee. Haya, endelea nami kupitia DTV. Naitwa Fabian Kisaka. Until next time.